Alafu dada nyingine, nyinyi mlikuwa mnataka Raila akuwe upande wenu, aungane na Gachagua. Nauliza swali ya kwanza, mlisema ya kwamba Raila Amolo Odinga haitakikani na wazungu, hatakikani na wazungu kabisa, ndio maana Raila hawezi pata uongozi wa rais. Swali ya pili, mlisema Raila alilaniwa na baba yake, ndio maana hawezi pata rais, alilaniwa baba yake, hii kitu ataionea 18. Hizo ndio maswali wakati Raila akisimama akifanya kampeni, hiyo ndio mnampiga nao vita. Swali ya tatu, mlisema Raila alitaka kupindua nchi, kwa hivyo hawezi pata uongozi. Mtu ambaye sasa anataka kupindua nchi sio rais, afanye nini? Apatie urais. Swali ya mwisho, mlisema Raila hajatahiriwa. Sasa haya yote tisa, sasa Raila amekuwa msafi, kwa hiyo vitu vyote ndio mtaka kwa aungane na nyinyi mpigie kura, kwa sababu haya yote mko mnasema mwezi pigia kwa sababu ya mataka tatu ambayo nimesema. Haya, hiyo mnajua mtanijibu hapo na mimi nitaridhika nayo. Nasema ya kwamba sasa Raila, wakati Ruto amesimama naye kidete kwa kiti ya AUC, nyinyi Mount Kenya na baadhi ya Wakenya wengine na Wajaluo wengine ambao hawajielewi wanasema ya kwamba Raila arudi hapa Kenya aokoe Kenya, kwa sababu akienda kule Kenya itazama kwa bahari. Sasa mlikuwa mnaenda mnapiga maombi usiku na mchana mkisema Raila anguke kiti ya AUC, na Mungu pia ni nani? Akasikia mwito wenu wenye alikuwa anasema Raila anguke. Sawa, ameanguka katika kiti ya AUC, amerudi kwa nchi yake Kenya. Na wauliza swali, mlikuwa taka Raila aende Bondo ama Raila akuje Mount Kenya? Ile Raila Ruto amempigania tangu 2007, Ruto alipigania Raila, hatukupata uongozi. Saa hii amempigania kwa kiti ya AUC tupe mpaka Wajaluo wote wakasema bwana, huyu Ruto ndio sasa ndio haki ya baba, huyu Ruto ndio sasa ndio yani tukimkompea na Uhuru tunakuta Ruto ako karibu na baba kuliko hata Uhuru, kwa sababu kutumia pesa nyingi kwenda kiti ya AUC sio pesa kidogo.